Na shauku kubwa ya kuaga mwaka na kupokea mwaka toka ndani kabisa ya mioyo yetu. Jambo hili ni zuri, lakini linaweza kuwa pazia la kuona uzuri wenyewe ambao ni baraka za rohoni ambazo Mwenyezi Mungu anatujalia, na hasa katika kipindi hiki cha Oktava ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaweza tukaona kutafakari juu ya zawadi hiyo kubwa ya upendo wa Mungu kujifanya mtu akae nasi, tuone uso wake wazi wazi, si lolote si chochote isipokuwa mwaka, na tusisimua zaidi kuliko Mungu wa zawadi yetu sisi. Hiyo hatari. Kwa mfano, leo tungesema kwamba tuna mkesha wa sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Je, tungefika wengi kama tulivyofika leo jioni hii? Sidhani. Sidhani. Wangefika wachache, tena kwa moyo wa udhaifu kweli kweli. Bikira Maria wa nini sasa? Sisi tunataka mwaka. Maana mwaka ni muhimu kwetu kuliko Bikira Maria aliyetuletea mkombozi. Hata kesho, kama kwa mfano sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu isingegongana na tarehe 1, ungepata watu 20 hapa kabisa. Si tumeshaona kulikuwa na sherehe hapa Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili tarehe 9 Disemba. Wangapi walifika? Na bahati nzuri ikagongana na fursa kwamba hatuendi kazini na misa ni jioni, hakuna aliyefika. Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili inatuhusu nini sisi? Sisi tunataka mwaka. Ungesema kuna mwaka mpya tungejaa. Asa tuambie habari ya Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili, hatuna akili sisi, hatuendi huko. Uliza waliofika hawakuzidi 20. Wengine wote wakaa nyumbani, hawahitaji mambo ya Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili ili atayarishwe na Mungu kutuletea Mwokozi. Hilo sio la maana. Cha maana mwaka mpya. Na kwa sababu hiyo kanisa lijitahidi kweli kukwepa kusema kwamba tumefika hapa kuadhimisha mwaka mpya, kwa sababu kusema hivyo ni sawasawa na kuabudu sanamu. Mwadhimishaji mkuu, kama mmesikiliza, amechagua sana maneno ya kusema kwa nini tumefika hapa. Amesema hapa tumefika kwa ajili ya kuadhimisha mkesha wa sherehe ya Bikira Maria. Hajasema kwamba tumefika kuadhimisha mwaka mpya. Hiyo ibada huwa haipo, maana ni ya mashetani moja kwa moja, mapepo. Nenda katafute kwenye misale ya waumini au kitabu chochote cha liturujia Kanisa Katoliki kama kuna misa ya mwaka mpya. Haipo. Haipo. Kanisa huwa haliadhimishi siku na miezi na miaka, linamwadhimisha Mungu katika mafumbo yake matakatifu. Basi ndio maana mwaka wa kanisa unapoisha ile Dominika ya mwisho, hatuwezi tunaadhimisha mwisho wa mwaka wa kanisa hata kidogo. Tunasema tunaadhimisha sherehe ya Kristo Mfalme. Na tarehe ya mosi inayoanza fungua mwaka, hatusemi kwamba leo tarehe mosi mwezi wa kwanza, Dominika ya kwanza ya ujio wa Bwana. Majilio.
Hivi sanamu sanamu mnavyofanya kurukaruka mwaka mpya, tumeula ujinga tu. Ni kuabudu sanamu moja kwa moja. Wewe unawezaje kukataa kuja kwenye sherehe ya kukingiwa dhambi ya asili alafu kaja usiku kukesha hapa kwa sababu ya mwaka, kama sio mpagani? Mwabudu sanamu kubwa. Unakataa kuja kusherehekea kukingiwa dhambi ya asili. Matayarisho ya wokovu wako yalianzia hapo. Hujali, hapo unajali mwaka. Mwaka wa kazi gani? Mwaka wa kazi gani? Mungu ndiye anayetupa hata hiyo miaka kuiona. Hana thamani kwetu. Au tungesema kwamba leo kuna mkesha wa kuabudu Ekaristi Takatifu hapa, tungejaa hivi? Semeni kama mnasema ukweli mbele za Mungu, mngekuja nyinyi kuabudu Ekaristi hapa? Ekaristi imeshinda hapa, waliokuwa hapa ni wabibi watatu wanne, mpaka ilipokaribika sasa kuabudu mwaka, wakajaa mpaka huko kuabudu sanamu. Mungu ambaye amepatikana kwa njia hii ya kuzaliwa, akasagwa akawa mkate, hana thamani katika mioyo yetu isipokuwa mwaka. Kataa kuabudu Ekaristi Takatifu hapa mchana wote, mmewekea hapa, amkuja. Nasubiri usiku kuabudu mashetani ya mwaka. Nawaambia kabisa, nendeni mkaangalie vitabu vya Kanisa Katoliki, kama kuna sala za mwaka mpya, mje mniambie. Niwaambia vizuri, tuchuni mioyo yetu katika adhimisho hili kumwabudu Mungu na kumshukuru kwa kutuletea Mwokozi kwa njia ya Bikira Maria. Tupate kusisimka tunapoongea habari za mambo ya baraka za rohoni. Kusema kweli, tumeshuka chini sana kwenye kusisimka juu ya baraka za rohoni. Nyinyi wenyewe ambao mnafika hapa, angalieni. Tukiita kwa mfano, kuna maungamo jamani, matayarishwa kwa ajili ya Noeli. Siku hizi wangapi wanafika? Wanakuja watoto. Hawajali. Mapadri wanahangaika kualika mpaka mapadri kutoka parokia zingine, kutoka seminari wapi. Hapo wanakuja watu wawili watatu. Wengine hawataki kujitayarisha kwa Christmas. Na siku ya Christmas hawakomuniki, nasema hatujajiandaa. Haya, njoni basi muungame, hatuna dhambi. We are dying prematurely. Kabisa. Jambo hili ni baya na sio la kuvumilika. Hatuwezi kudharau tunu hizi za kiroho na bado tukawa hai. Nakataa matayarisho ya kiroho kwa ajili ya kuja kusherehekea Noeli. Ipi sasa Noeli? Kwa sababu Noeli ni ya kiroho. Noeli sio kusherehekea nyama na sambusa, mizoga ya kuku na bata, ndio hiyo ambayo unatayarishia Noeli. Lakini roho yako kuiweka mbele ya Bwana, hapana. Huu ni upagani tu. Na upagani umeenea sana hapa kuliko Ukristo. Tena upagani mambo leo. Watu wanaojiita Wakristo lakini kwa ndani ni wapagani namba moja wako hapa. Kwa sababu hawasisimki habari za kumwona Mungu, habari za kutazama uso wa Mungu kwao si ni chukizo. Ni chukizo. Lakini masomo yaliyoletwa mbele yetu leo ndani ya Oktava ni baraka. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, utawabariki watu wangu kwa baraka hizi. Bwana akuinulie uso wake. Bwana akuinulie uso wake akulinde. Bwana akuinulie uso wake akufadhili. Hata ule wimbo wa katikati umeanza na neno hilo, Bwana na atuinulie uso wake. Maana yake nini? Mungu alipokuja kwetu katika hali ya kibinadamu alitaka kuingiza kwa ndani kabisa mahusiano kama ya mtu na rafiki yake ambao hutazamana usoni bila kuchokana.
Mtu ambaye umemkosea, mtu ambaye ni adui, huwezi kumwelekea uso wako. Kwa baraka anayotuletea Yesu kwa kuzaliwa kwake kupitia mama yetu Bikira Maria ni ule ujasiri wa kuondolewa dhambi, hata tukaweza sasa kukabili uso wa Mungu bila haya. Hii ndiyo baraka tunayoiadhimisha usiku wa leo, kufurahia uwepo wa Mungu katika urafiki, kuwa marafiki wa Mungu na sio kujali vitu vya Mungu, ila Mungu mwenye vitu hivyo hahitajiki. Siku hizi hata wakina mama wanaficha nyuso zao kwa watoto wao na kuwapelekea mahitaji yao, wakifikiri kwamba wanajenga urafiki. Kwa mama anakimbia kwenda ofisini, anakamua maziwa, anaweka kwenye kiroba ili house girl atampatia mtoto maziwa ya mama kutoka kwenye kiroba, na hakuna tatizo, si amenyonya maziwa yangu. Amenyonya maziwa yako, lakini kutoka kwenye kiroba. Alitakiwa anyonye maziwa yako kutoka kwenye titi lako, ainue uso wako, ainue uso wake, akutane na uso wako. Katika kuyanywa hayo maziwa, aonje kwamba anapendwa, aonje kwamba anathaminiwa, aonje kwamba anapokelewa, ili kujenga mahusiano ya nani kama mama. Uso wako mtoto wako anauhitaji. Ainue uso, macho yake akutane na uso wa mama, na wewe uiname ukutane na uso wa mtoto wako, huko ananyonya maziwa, huko ananyonya maziwa. Hapo ndipo kunajengwa upendo na mshikamano wa mama na mtoto. Maziwa kwenye kiroba, yaani ni sawa umefuga nguruwe unapelekea mashudu. Hakuna mahusiano yote na nguruwe na mashudu yako, naweka mla ale anenepe asubiri kuchinjwa tu. Na ndivyo tunavyojaribu kuishi mahusiano yetu na Mungu, kwamba pengine tunaweza kuwa tunampa matoleo yetu bila kutazama uso wake, halafu atafurahi. Hatuji kanisani, hatutakasi nyoyo zetu, natoa mahera. Ngoja tu utakapozeeka uende kwa kijana wako, alafu akuone unatembea mwendo wa makirikiri huko, achukue kilambo chako, alafu anakimbia ndani na mke wake na watoto wake, wanakuacha hapo sebuleni, wameficha nyuso zao, lakini wanakupa kila kitu. Makochi yako pale na television liko pale. Alafu yule mkamwana wako akiona kwamba labda hili limibi limama hili lina njaa, analeta mikate na sambusa na nyama za kukangwa, alafu anaficha uso wake, anaingia ndani. Unawasikia wenzako wamewekezana nyuso zao, wanacheka na watoto wao na mke wake huyo kijana wako, wewe uko peke yako hapo umeficha nyuso zao. Utakaa hapo siku ngapi wewe? Uso. Mungu anataka nyuso zetu. Amekuja duniani kutuangazia nuru ya uso wake. Hata kama hatufanyi makubwa sana, lakini tumemwelekezea Mungu nyuso zetu, na uso wake unakutana na nyuso zetu. Mungu anaridhika na kutubariki na kupokea hata kile kidogo tunachotoa kulingana na uwezo wetu. Atakipokea kwa furaha kweli. Kwa mfano, baada ya kupigwa mateke hapo, kunyimwa uso wa watoto wako na wajukuu zako, unaenda sasa kwenye mji mwingine wa mtoto wako ambaye maisha yamempiga kweli kweli, hata viti hana, anakalia mawe. Lakini unapofika pale, yule kijana wako na mke wake na wajukuu zako wote mbio, nyuso zao zimekuelekea karibu. Wengine wasema bibi, wao bibi, wengine mama, Mwenye kukumbatia, mwenye kubeba hako kalambo kako, wanakimbia mpaka ndani. Sasa jamani, sasa maisha yenyewe ndio hivyo, hata viti hatuna. Mama vumilia tu, kaa kwenye kiti, kwenye jiwe hili hapa, unakaa pale. Alafu kale kamwana sasa mama, ngoja nikakorofisha korofisha huko ndani, kanakimbia. Cha kukorofisha kenyewe ni mchicha chukuchuku tu. Mchicha chukuchuku tu. Lakini kanachochea kanarudi. Mama mnaendeleaje? Na wajukuu wamekuzunguka, nyuso zao unaziona, na wewe uso wako unawaangazia. Alafu kanaleta mchicha chukuchuku na mihogo. Basi. Alafu mnakula wote, nyuso zenu zinaelekezana, zinaelekeana. Mwingine anachukua, mwingine anachukua, mwingine anachukua, mwingine anachukua. Haya, chakula kimekwisha mama sasa. Jamani, ndio hali yetu mama, vumilia. Kesho utaondoka hapo. Baraka kabisa, baraka kabisa. Hata kama siku nyingine mkakosa mkalala njaa, una amani kabisa. Uso ndio baraka. Haya aliyosema leo kwa kurudiwa mara nyingi sana. Mungu amekuja kutuangazia uso wake kwa namna ya pekee kabisa katika Yesu Kristo. Hapo sisi tukaficha nyuso zetu. Akabaki nuru inaangaza peke yake tu, tukaficha nyuso zetu. Hatumuhitaji. Labda tusikie mwaka mpya. Tumeuvuka. Wangapi wamekufa? Wangapi wako hospitali? Sisi Mungu tumempa nini? Malofa. Wewe hujui kwamba hujafa kwa sababu hufai hata kufa. Mungu anakupa nafasi ya kurekebisha mambo yako. Alafu unaanza kuwasimanga wale waliotakata wakaitwa mbinguni. Unaweza kuona kwamba wewe umepata hasara kwa sababu una akili sawa sawa. Ungekuwa na akili sawa sawa, hao wamepumzika, wanakunywa maji baridi sasa, vita vimekwisha, wanapumzika na Bwana. Na wewe unang'ang'ana hapo kwenye bonde la machozi, alafu unajiona kwamba uko bora kuliko walioenda mbinguni. Una akili na wewe? Akili yako haina akili. Ndio maana unaona waliokufa wamepata hasara, kwa kuwa wewe utaishi milele hapa. Umepewa muda wa kujirekebisha, tengeneza mambo yako kusudi zamu yako itakapofika ya kuinuliwa, kunyakuliwa, uwe tayari kweli kukutana na uso wa Bwana bila kuona haya. Ndio hiyo ambayo tungeweza kushukuru kwa Mungu kama tunapumua leo, hatujawa tayari. Sasa kwa fursa hii unayotupa, nyakati unazotupa, tuzitumie sasa kurekebisha mambo yetu. Maana Mungu anatenda kazi zako katika nyakati, kama tulivyosikia kwenye somo la pili, wakati ulipotimia, wakati Mungu akamtuma mwanaye akazaliwa na mwanamke kusudi atutoe katika matatizo yetu. Sisi tuliokuwa watumwa tuwe wana wa Mungu. Sisi ambao tutakuwa na roho wa Mungu anakaa ndani yetu, roho wa Mungu akae ndani yetu. Sisi ambao hatukuwa wana wa Mungu tufanye wana wa Mungu. Tendo la ajabu la upendo wa Mungu. Lakini kwa Mkatoliki ni takataka tu. Mpe tu mandazi kwa mwaka mpya atafurahi kweli kweli, na vitumbua vya Wasukuma tumbua. Atafurahi kuliko kumpa Ekaristi. Yaani hapo ukiweka nyama na mchuzi wake na wali, alafu pale ukaweka Ekaristi, mstari mrefu utakuwa kwenye nyama na mchuzi wake kuliko kwenye Ekaristi. Pagani wakubwa. Yaani kuna upagani mambo leo wa kutisha, sio hapa tu. Sio hapa tu. Kanisa hili limemwacha Mungu kabisa. Nenda popote pale tu uone kama watu wanaiheshimu Ekaristi inavyopaswa kuheshimiwa na kuikumbatia, kuona uso wa Yesu ndani ya Ekaristi takatifu na kusema Mungu, kuna zawadi gani tena ambayo mtu anaweza kupewa kuliko kupewa Mungu muumba wake? Akae naye moyoni mwangu, sema Yesu wangu, sasa uko moyoni mwangu, huwezi kuninyima chochote. Sasa nibariki, sasa nisirudi tena katika dhambi zangu. Nani anajali haya? Nyama na mchuzi wake ni sanamu, sanamu tu hiyo, nyama nyama hii bila Mungu. Sanamu. Kusujudia kiumbe na kumwacha Mungu. Maana yake ni mimi nawaambia leo tungesema kwamba tunakuja kwa ajili ya sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, msingekuja kwa sababu nyinyi ni wapagani kabisa, hamjainjilishwa hata kidogo, na mmekataa kuinjilishwa, mkawa sugu. Tutaona kesho basi.
Na kesho mtakuja kwa sababu ni tarehe 1. Hebu tubadilishe sikukuu ya Bikira Maria iwe tarehe 2. Uone sasa upagani uliojaa hapa. Watajaa kweli kwenye tarehe 1 kuabudu mwaka mpya. Tarehe 2 sikukuu ya Bikira Maria mama wa Mungu hawatakuja. Hata kama serikali itakuwa imefunga milango ya ofisi, tukafanya jioni au tukafanya usiku kama sasa hivi. Nani atakuja kwenye upuzi wa Bikira Maria mama wa Mungu? Cha maana ni mwaka mpya. Sasa Mungu anatupa nyakati ili tujirekebishe. Uwajibikaji wetu kwenye mambo ya kiroho umeshuka sana, sio hapa tu Segerea, nenda kokote kule mwenye utashuhudia. Lakini mbaya zaidi sasa tumejifunza kuambiwa tukakataa kutekeleza. Mimi nilipokuwa hapa Segerea Seminari, kila mara nilipokuwa nakuja hapa nawakumbusha, jamani, msisimko wetu katika maadhimisho ya matakatifu ni chini mno. Tunashindwa jamani na washabiki wa Yanga na Simba. Wanapoangalia mechi zao, Lakini Katoliki, utukufu kwa Mungu juu. Waheshimiwa wataibika wakitoa sauti. Waimbe wanakwaya ambao nao hawana hata haja na Ekaristi. Yaani ni kama maroboti. Unajua ni robot inaweza kuimba vizuri sana lakini halitakomunika. Sasa na wenyewe wanajifanya maroboti ya kuwaimbia waheshimiwa ambao wanaona aibu kutoa sauti zao. Wastaarabu wa Segerea watatoa sauti waibike? Hapana. Hata vigeregere hapana, utukufu itaisha yote. Hakuna mwanamke anayepiga vigeregere. Nikawaambia jamani, hili sio sawa, kwani mlikubali? Naona mpuzi huyo anatoka wapi? Asije hata hapa anatutukana. Nyinyi mlipenda mwambie kwamba nyinyi hamuimbi, safi kabisa, watakatifu wa Segerea. Mbarikiwe sana, acheni kuimba, ndio ustaarabu. Padi aseme hivi, amekuja padi mzuri huyu. Anatuheshimu, hatuimbi wala hatuudhi. Safi, tunataka mapadi wa hivyo. Wanakuja kutukemea kemea hapa, hamuimbi, hamtoi sauti, kwenda zake wakafie mbali huko. Wastaarabu wasionywe, ndio dini ya Kikristo. Lakini sio dini ya Kikristo, ni puzi mtupu. Msipotubu mkaongoka, nyinyi ndio wa mwisho kufika kanisani hapa, watoto wenu hawatakuja. Waulizeni walioanza huko kule Ulaya huko, walikuwa kama nyinyi, hawaambiliki. Wanafika kanisani hata goti hawapigi, wanakaa tu. Ndio wakadairuti sasa nini ile enzi na maajabu ya mahali hapa na nguvu mamlaka ya kimungu yaliyo katika tari hii ikaonekana kitu cha kawaida sana. Mtu anafika na kaa tu, apige hata goti katika tabernakulo. Watoto wao wakaona kwamba kumbe kanisani hamna chochote. Badala ya kuja kanisani wanaenda bichi, na huko wanafurahi kwa sababu akija kanisani kama gerezani, mama hana furaha, baba hana furaha, anapiga miayo. Watoto kuja, kwani tumekuja jela hapa? Nani ametuleta? Kuna polisi hapa? Si ni uhuru kuja au kutokuja? Mimi siendi. Leo hii ukienda, hawaendi kanisani. Na kuwarudisha tena kwenye uchaji wa Mungu, ukishaota sufu, si kazi, unahitaji muujiza. Hiki kilichopo tukikipoteza hatutaweza ukipata mpaka muujiza tena. Watoto wetu hawatafika kumwabudu Mungu. Sio unaona mchezo tu kanisani. Hakuna anayemcha Mungu. Kataa matakatifu ya Mungu. Kuja kusubiri mwaka. Ningelikuwa na uwezo ningelihamisha hata lili mwaka liende mbali huko. Tuone leo mngesherehekea nini? Maana mmesubiri kuvuka. Sasa nalisogeza mbele huko. Subiri kuvuka. Kuvuka nini? Kwa kweli bado ni we are very mature katika ulimwengu wa kiroho. Watu waliokomaa kiroho kama kina Paulo hivi Katika Filipi 1:21 na kuendelea, anakuambia hivi, mimi kwangu kuishi ni Kristo. Kristo alipozaliwa akagongomelewa msumari, utu wangu wa zamani aliuua, na sasa ninaishi, lakini sio mimi tena, ni Kristo anaishi. Kwangu kuishi ni Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alipozaliwa akateswa msalabani, akafa, aliniua kuhusu utu wa kale, apate kumwishia Mungu. Kwa hiyo anaishi Kristo. Na kufa ni faida. Natamani sana kuyaacha maisha hapa duniani nikakae na Bwana. Wakomavu wanaojali tunu za kiroho, wanaopenda kuona uso wa Bwana. Natamani kuyaacha maisha haya nikakae na Bwana. Lakini nimetingwa na jambo moja. Nikibaki hapa duniani ni matunda nitakayovuna kwa mahubiri yangu. Watu watatoka katika maisha ya dhambi, watamwelekea Mungu na kuangalia uso wake bila aibu. Sasa nashindwa hata nichague lipi. Ingelikuwa sio matunda ya kazi ya wokovu wa roho za watu, ningetamani kuondoka wakati wowote ule. Unaona sasa waliokoma katika roho kwamba hata kuishi ile siku anazopewa na Mungu zimepangiliwa kwa ajili ya wokovu wa roho za watu, sio kula nyama na mizoga ya bata. Hapana, anataka aendelee kuishi kusudi awabariki watu kwa kuelekeza nyuso zao kwa Mungu, kuigeuza mioyo yao imwelekee Mungu siku kwa siku mpaka atakapoitwa na Mungu amekamilisha utume wake, ainuliwe juu mbinguni. Akasema, nimevipiga vizuri vita vya kiroho, imani nimeilinda, na sasa nasubiri taji. Timotheo wa pili. Kasome hapo. Soma chapter yote. Paulo anapohangaika kifungoni, anasubiri kukatwa kichwa. Sema wakati wa kumiminwa kwangu uko tayari. Uko tayari. Hao ndio wanaojua baraka ya kuzaliwa mkombozi. Hivi nyinyi hamjui faida ya kuzaliwa mkombozi? Ni hivi, Yesu asingezaliwa na kufa msalabani na kufufuka, hakuna mtu yeyote angeweza kufika mbinguni kabisa. Adamu na Eva walipotenda dhambi, walifunga mlango wa Edeni, na malaika mwenye upanga wa moto akawekwa pale kulinda wasirudi, mtu yeyote yule asiingie tena Edeni, ambayo ilikuwa mfano wa mbingu. Unazunguka huku na huku, upanga wa moto kuzuia yeyote yule asirudi Edeni, kwenye raha za milele, kwenye kuangalia uso wa Mungu. Fidia ya kutoa upanga huo ilikuwa Mungu mwenyewe awe mwanadamu mwenye kuwa na hadhi ya kulipa deni hilo. Sisi katika ujumla wetu wote tusingekuwa na hadhi ya kutosha kulipa deni hilo. Ransom, fidia ilikuwa ni kubwa mno. Mungu kwa upendo wake, yeye mwenyewe kama mwanadamu akachinjwa. Alipochinjwa, katika Kolosai 2:10 inasema kwamba akaifuta ile hati ya mashtaka iliyokuwa imeandikwa tuuawe, kifo sasa cha kiroho. Yeye afe kusudi sisi tuishi. Kristo amezaliwa ili afe kusudi sisi tuishi katika ulimwengu wa kiroho. Hivi inaonekana kitu cha kawaida sana. Na tunaambiwa alipo katika masomo ya Ijumaa Kuu, tunatafakari kwamba Yesu alipokufa alishuka kuzimu kufanya nini? Kuwaamsha wale waadilifu ambao kwa kweli waliishi sawasawa na neno la Mungu, lakini Edeni imefungwa. Akakata kata ile minyororo na kumuondoa yule malaika wa moto yule. Tayari wale wateule wa Mungu walioshikilia neno la Mungu sawasawa na sheria ya Mungu wakanyakuliwa kuingia mbinguni. Sasa kama akina Abrahamu, akina Isaka na Yakobo waliweza kuingia mbinguni kabla ya kifo cha Kristo, basi wamejiokoa wenyewe, hakuhitaji mwokozi. Lakini imeandikwa, hakuna jina lolote waliopewa wanadamu wote linaloweza kuwaokoa isipokuwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume 4:12. Hakuna yoyote aweze kuokoka isipokuwa katika Yesu Kristo. Basi hata Musa angefia kuzimu tu, Bila Yesu kufa na kufufuka. Maana Mwokozi ni mmoja tu, Yesu Kristo basi. Hakuna yeyote anaweza kupita popote pale isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa zawadi kama hizo nyinyi mnaona upuzi tu. Tunapoadhimisha mafumbo haya kama sherehe, lengo ni nini? Kutoa katekesi. Katekesi hiyo ifanye nini? Iamshe sasa moto moto wa kuthamini yale ambayo Mungu ametujalia katika ulimwengu wa kiroho. Tuwe wapya. Kumbe katika historia ya wokovu Mungu amefanya makubwa hivi. Nitampenda Mungu, nitamtumikia na nitawaelekeza watoto wetu wangu wamwelekee Mungu uso wao, mioyo yao imegeukie. Mungu ametenda makubwa. Ndio kazi ya sherehe kama hizi. Noeli, watu tena watiwe moto mpya, moto moto, kuthamini alichofanya Mungu kwa historia ya wokovu wao. Itakuja Pasaka hivyo hivyo, lakini na katekesi humo inapita. Tuelewe tunachoabudu. Basi ndugu zangu, Mungu wenu mwaka amekaribia. Haya matakataka yangu nikiishia hapa, nadhani hamtakasirika. Kwa sababu nikiendelea mtakasirika kwamba amecheleweshwa mambo, mwisho wetu tumekutwa mwaka mpya, tutashangiliaje? Endeleeni na ukaidi wenu. Aliye mkaidi aendelee, maana Bwana yu karibu. Aliye msikivu aendelee kuwa msikivu. Bwana anakuja kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Ndio kitabu cha Ufunuo kinamalizia hivyo. Kasoma ile chapter ya mwisho ya kitabu cha Ufunuo inamalizia hivyo. Aliye mkaidi aendelee kuwa mkaidi, na aliye mnyofu aendelee kuwa mnyofu, maana Bwana anakuja hivi karibuni amlipe kila mtu sawa sawa na matendo yake. Sasa ni swala la wewe binafsi kuamua, sio sisi wa Katoliki au sisi wa Segerea, hapana. Kuchukua msimamo kama wa Joshua. Kama hamtaki kuthamini mafumbo ya Mungu na kuadhimisha kwa uchaji na kumfuata Yesu kwa uso wake mkauona, mimi na nyumba yangu tutautazama uso wa Yesu. Yoshua 24:15. Simama peke yako. Na kama ukisimama peke yako na yule akasimama peke yake na yule akasimama, tutajikuta sasa wote ambao kweli mioyo yetu inamuonea kiu Mungu na kusimama katika kuangalia uso wake, na ndio baraka yenyewe. Mjue kwamba anayeutazama uso wa Mungu sio kwamba atakosa haya mengine ya kumsaidia duniani, kwa sababu ni ahadi ya Mungu katika Mathayo 6:33, utafuteni kwanza uso wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa, mtapewa. Maana Mungu anajua mnayahitaji mkiwa hapa duniani, lakini yasiwe ya kwanza, Mungu wa pili au wa mwisho. Kama tutakubali leo mafundisho haya, kutafuta uso wa Bwana kama baraka msingi, na kutoka katika baraka hii msingi, Mungu atatupa na kuturuzuku kwa mengine yote ya kidunia, kwa sababu anajua tunahitaji.